Ya kombe la dunia, hizi ndo ratiba zinazoendelea duniani kote baada ya kumalizika kwa kombe la dunia. Hizi ni ligi mbalimbali zinazoendelea huko duniani kote. Nitakuwekea ratiba ya England games zinazoendelea, Spain games zinazoendelea, Italy, Ufaransa pamoja na Ujerumani na Tanzania kiujumla. Tunaanza na England, lakini nitakuwekea na misimamo ya ligi game zilivyokuwa na wanaongoza ligi mbalimbali. So mimi ni Mishen Town, hakikisha una subscribe YouTube channel yangu kuwa nami mwanzo mpaka mwisho. Kama unavyoona tarehe 26 watakichafua Brentford pamoja na Tottenham. Hii itakuwa ni saa 9:30 kwa saa za Afrika Mashariki. Wakati siku hiyo hiyo watakipiga Crystal Palace na Fulham, Everton na Wolves, lakini pia Leicester pamoja na Newcastle, Southampton pamoja na Brighton, Aston Villa pamoja na Liverpool, wakati Arsenal atakichafua pamoja na West Ham. Tarehe 27 Disemba itakuwa ni Chelsea pamoja na Bournemouth, Manchester United pamoja na Nottingham Forest. So hiyo ndo ratiba ya games zinazoendelea huko Uingereza. So hivyo tu. Huu ndo msimamo wa ligi ya Uingereza, wakati Arsenal akiwa ndo kinara wa anayeongoza katika ligi ya Uingereza akiwa na pointi 37, akifuatiwa na Manchester City mwenye pointi 32, akifuatiwa na Newcastle mwenye pointi 30, akifuatiwa na Tottenham mwenye pointi 29, akifuatiwa na Manchester United mwenye 26, akifuatiwa na Liverpool mwenye pointi 22, akifuatiwa na Brighton mwenye 21, Chelsea mwenye 21, Fulham mwenye 19, Brentford mwenye 19, Crystal Palace naye 19, Aston Villa 18, Leicester City 17, Bournemouth 16, Leeds 15, West Ham 14, Everton 14, Nottingham Forest 13, Southampton 12 na wa mwisho ni Wolves mwenye pointi 10. Huu ndo msimamo wa ligi ya Uingereza. Twende tukaangalie na Spain. Hii ndo raundi ya 15 huko Spain, ligi inayoendelea na hii itaendelea. Hii ni tarehe 29 Disemba kabla ya kumaliza mwaka 2022. Kama unavyoona Girona atakipiga saa 1, Real Betis atakipiga saa 3 na dakika 15 kwa saa za Afrika Mashariki. Atletico Madrid atakipiga saa 5 usiku kwa saa za Afrika Mashariki. Hii ni Disemba 29. Wakati Disemba 30 atakipiga Getafe, kama unavyoona Sevilla, Madrid, Barcelona atakipiga Disemba 31 kumalizia mwaka 2022. Real Sociedad naye atakipiga saa 12 na dakika 15, wakati Villarreal na Valencia wao watamalizia saa 12 na dakika 15. Wakati ukiangalia watani hapa Barcelona pamoja na Madrid, ataanza Madrid Disemba 30, atamalizia Barcelona Disemba 31 na itakuwa ni saa 10, wakati Madrid atacheza saa 5 usiku na nusu. Ndo games zinazoendelea hizo raundi ya 15 huko Spain. Twende tuangalie msimamo wao, nani anaongoza na nani anabaki. Msimamo wa La Liga huko Spain, Barcelona ndo wakiwa vinara wakiongoza ligi kuu ya huko Spain wakiwa na pointi 37, wakati akifuatiwa na Real Madrid mwenye pointi 35, akifuatiwa na Real Sociedad mwenye pointi 26, wakina Atletico Bilbao, Atletico Madrid, Real Betis, Sassuolo, Yunan na wa mwisho kama unavyoona Sevilla naye akiwa anachechemea, lakini sio kawaida ya Sevilla kushika nafasi nyekundu hivi, so nafasi zake huwa ni za juu sana. Twende tukaangalia Italy, Ujerumani pamoja na Tanzania, games zinazoendelea na zilizobakia pamoja na misimamo yake.
Ratiba ya Italy ndo kama zinavyoonekana hapa, na AC Milan ndo atakipiga mwaka 2023, itakuwa saa 8:30 kwa saa za Afrika Mashariki. Hii ni raundi ya 16 huko Italy, Serie A. Sassuolo, Sampdoria wao ndo watafuata nao saa 8:30. Hii ndo ratiba kamili ya huko Italy. Juve, Napoli, Inter Milan kama unavyoona hapa. Kuna wasimu hapa watapiga, itakuwa ni Januari 4. Watakuwa wasimu wawili Napoli pamoja na Inter Milan watakichafua kina Fiorentina na watakichafua Roma, Lazio. Ndo ratiba kamili ya game zinazoendelea huko Italy mwaka 2023. Na twende tuone msimamo wao, nani anaongoza na nani anabakia kupitia Italy ligi kuu inayoendelea huko Serie A. Ratiba ya Italy ndo kama zinavyoonekana hapa, na AC Milan ndo atakipiga mwaka 2023, itakuwa saa 8:30 kwa saa za Afrika Mashariki. Hii ni raundi ya 16 huko Italy, Serie A. Sassuolo, Sampdoria wao ndo watafuata nao saa 8:30. Hii ndo ratiba kamili ya huko Italy. Juve, Napoli, Inter Milan kama unavyoona hapa. Kuna wasimu hapa watapiga, itakuwa ni Januari 4. Watakuwa wasimu wawili Napoli pamoja na Inter Milan watakichafua kina Fiorentina na watakichafua Roma, Lazio. Ndo ratiba kamili ya game zinazoendelea huko Italy mwaka 2023. Na twende tuone msimamo wao, nani anaongoza na nani anabakia kupitia Italy ligi kuu inayoendelea huko Serie A. Anayeongoza ni Napoli akiwa na pointi 41 akiwa amecheza mechi 15, wakati pia AC Milan akiwa na pointi 33 akiwa anashika nafasi ya pili na akiwa amecheza mechi 15. Juventus akiwa amecheza mechi 15 akiwa na pointi 31 akiwa ni watatu. Lazio akishika nafasi ya 4 akiwa na pointi 30. Inter Milan akishika nafasi ya 5 akiwa na pointi 30. Atalanta akishika nafasi ya 6 akiwa na pointi 27. Roma akishika nafasi ya 7 akiwa na pointi naye 27, wakitofautiana tofauti wa magoli pamoja na hii nafasi ya 4 na ya 5 wakitofautiana goli. Huu ndo msimamo wa Serie A, na ukiona huku nafasi ya mwisho anashika Verona, Sampdoria wao wakiwa wanashika vifunga mkia, huku wa mwisho akiwa na pointi 5, anayefuata akiwa na pointi 6, anayefuata akiwa na pointi 7. Hapa ndo naona kuna 13 na kuendelea. So Napoli amesimamisha mziki kinomanoma, na ukiwa unaona hapa hajafungwa kwenye ligi yake akiwa amecheza mechi 15, ameshinda 13, amesare 2. Tukaone Ujerumani pamoja na Ufaransa pamoja na Tanzania. Ujerumani raundi ya 16 itaendelea Januari 20 mwaka 2023 na Bayern Munich pamoja na Leipzig ndo watakaokichafua saa 4 usiku Januari 20. Wao watachelewa sana tu. Frankfurt kama unavyoona itacheza saa 11 Januari 21 raundi ya 16 kama unavyoona Wolfsburg, Borussia Dortmund, Frankfurt na wengine kibao ndo watakaoendelea. Ngoja tuone msimamo wao, nani anaongoza kinara wa Bundesliga. Kinara wa Bundesliga ni Bayern Munich. So ukiona mpinzani wake Borussia Dortmund anashika nafasi ya 6, Wolfsburg anashika nafasi ya 7, Leipzig nafasi ya 4. So wapinzani wake sana amewacha mbali. So unaona anaishika nafasi ya pili, so mpinzani wake sana. So Bayern Munich ndo amekuwa mtawala wa kombe la Bundesliga akiwa amecheza mechi 15, ameshinda 10, amesare 4, ameluzi 1, yani akiwa amepigwa 1, akiwa na pointi 30.
na 4, ambao anamfuata akiwa na pointi 30, 28, 27, 27, 25, 23, 22, 21, 19, 18, 17, 15, 14, 14, 13 na pointi 9. So huo ndo msimamo wa Ujerumani. Twende tukatazame na Serie A. Baada ya hapo tutazame Tanzania. Ligi 1 kuendelea Disemba 28 mwaka 2022, na game ya kwanza itakipiga saa 11. Game ya pili itakuwa ni saa 11 na game ya tatu itakuwa ni saa 1 usiku. Game ya nne itakuwa ni saa 3 usiku. Game ya nne itakuwa ni saa 5 usiku na game ya tano itacheza saa 5 usiku, ambao ni Paris Germain, Lyon, Lille, Monaco, Nantes. Au ndo atakipiga Disemba 28, na hii ni raundi ya 16. Lakini pia Disemba 29 watamalizia hao ambao ni Marseille na wengine kibao, na ngoja tuone msimamo wao hapa. Ligi 1 akiwa anaongoza ni Paris Germain mwenye pointi 41 akiwa amecheza mechi 15, ameshinda 13 akiwa amesare 2 na akiwa bado hajapigwa. Wakati anamfuata na 36, anafuata 31, anafuata 30, 28, 27, 26, 21, 20, 19, 17, 16, 14, 14, 13, 13, 13, 12, 11 na wa mwisho akiwa na pointi 8. So kama unavyoona Paris Germain amekuwa ni bingwa wa Ligi 1, na huu ndo msimamo. Twende tukaangalie na uko Tanzania. Hii ndo raundi ya 18 ligi ya Tanzania Premier League NBC, na itaendelea Disemba 24 mwaka 2022, ambao game ya kwanza itakuwa na EF pamoja na Mtibwa Sugar itakayopiga saa 8, wakati Ruvu Shooting atakipiga na Namungo saa 10. Hiyo itakuwa ni Disemba 24. Disemba 25 ambayo itakuwa ni sikukuu ya Christmas, wataendelea Mbeya City pamoja na Tanzania Prison itakuwa saa 10. Kagera Sugar pamoja na Geita Gold wao watakipiga saa 12 na dakika 15. Azam pamoja na Young Africans wao watakipiga saa 2 na dakika 15 kwa saa za Afrika Mashariki. Wakati Disemba 29 itakuwa Polisi Tanzania pamoja na Coastal Union. Kinondoni au KMC atakipiga na Simba Sports. Dodoma Jiji atakipiga na Singida Big Star saa 2 na dakika 15, wakati Simba atakipiga saa 12 na dakika 15. Coastal Union itakuwa ni saa 10 jioni. So hiyo ndo ratiba ya game ya Bongo raundi ya 18. Ngoja tuone msimamo wao. Msimamo ndo kama unavyoonekana, Da Young African akiongoza ligi ya Premier League NBC mwaka 2022 akiwa na pointi 44, akiwa amecheza mechi 17, akiwa ameshinda 14, amesare 2, amepigwa 1. Simba akifuatiwa akiwa na pointi 38, akifuatiwa na Azam mwenye pointi 37, akifuatiwa Singida Big Star na akiwa na pointi 31, Mtibwa Sugar mwenye pointi 24, Kagera Sugar mwenye pointi 23, Geita Gold mwenye pointi 23, Kinondoni mwenye pointi 22, Namungo mwenye pointi 22, Mbeya City mwenye pointi 21, Tanzania Prison mwenye pointi 18, Dodoma Jiji mwenye pointi 18, Coastal Union pointi 17, EF pointi 14, Ruvu Shooting pointi 12, Polisi Tanzania akiwa anashika kifunga mkia mwenye pointi 9 tu. Na huu ndo msimamo wa Premier League. So mimi ni Mishen Town, hakikisha umesha subscribe YouTube channel yangu ile unapata maratiba kibao, na hizo ndo ligi mbalimbali zinazoendelea hapa duniani, lakini usisahau kusubscribe maana